Nasema jambo jambo jambo, vipi mambo mambo, oh yeah, jambo jambo, oh, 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 oh. Nasema jambo, habari gani? Karibu wote Mafia Kisiwani. Nasema jambo, habari gani? Karibu sote Mafia Kisiwani. It's a beautiful place. It's a beautiful island. It's a beautiful people. Beautiful. It's a beautiful beach. It's a beautiful island. It's a beautiful island.
Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe katika YouTube channel yako bora kabisa ya Haswa TV. Na leo bahati nzuri tupo kaskazini. Juzi tulikuwa kusini kwa mama Kizimkazi Mkunguni, lakini leo tupo Kiwengwa kaskazini huku. Pembeni yangu unayemuona ni msanii ambaye anajishughulisha na kazi za muziki mbalimbali kama unavyomuona yuko na gitaa lake. Atajitambulisha. Tumekuja Kiwengwa kumtembelea ili kufahamu kipaji chake, kwa sababu naye ni miongoni mwa hao ambao wana vipaji hivyo. Tumeona ili kufahamika kipaji chake, kutambulika zaidi, tumefika hapa Kiwengwa ili tuzungumze naye. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Swalehe Abdurrahman Saidi, ni mzaliwa wa Mafia, ila kwenye kazi za mziki natumia Fox Nation. Pia ni underground kwenye music, bado sija release ngoma hata moja, lakini soon hapo nakaribia ku release ngoma 7 ikiwa kama album EP ya ngoma 7. Yeah.
Tumeona Mafia, mzaliwa wa Mafia, lakini leo tumekukuta Kiwengwa. Kwa nini Kiwengwa?
Hii ni moja kati ya utafutaji, kwa sababu hata kwenye mihangaiko au kutafuta kitu chochote lazima uchange direction kutoka one place kwenda another place. So hii ni njia, yani ni moja ya utafutaji, kwa sababu sijui naweza nikatokea sehemu gani.
Tuanze hapa kwenye mziki, umesema bado hauja release nyimbo yoyote. Kipaji chako hasa ulianza mwaka gani?
Mimi nimeanza kuimba tangu 2017. Ni kipindi hiko nikiwa Mafia nasoma, lakini nilikuwa naimba pasipo mtu kunifahamu kwamba mimi ni mwanamuziki ama nafanya shughuli za muziki. Nimekuja kufanya muziki rasmi ni 2020 ndo nikaanza kuimba rasmi, ni kuisikiza, yani kufanya watu wanasikiza sauti yangu kwa mara ya kwanza 2020.
Nani aligundua kipaji chako hasa?
Ni mimi mwenyewe baada ya kuona kwa huwa napenda kuimba imba, nikasema acha nijaribu kufanya kitu kimoja. Nilijaribu kuimba nyimbo ambayo hata haieleweki, haina mbele wala nyuma. Lakini baada ya mtu kunisikia akaniambia unaweza ukafanya kitu, jaribu kufanya kitu, nikaingia na ushawishi wa kuimba.
Sapoti, kwa sababu tunaona wazazi wengi kwenye kuwasapoti watoto wao hususan kuingia kwenye swala la muziki, hususan na jina lako ulivyojitambulisha kwa upande wa dini ya Kiislamu kidogo inakuwa na heka heka. Vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu ni vurugu, kwa sababu hata kipindi hiko naimba nilikuwa nafungiwa mlango nisitoke kwenda kuimba, natoroka. Sasa mpaka sasa mzazi wangu akawa amenyosha mikono juu, kwa sababu hiki kitu ni nakipenda na hili jina halina shida, kwa sababu nimeamua kujiita Fox as a Fox, kwa sababu hakuna mafox wengi. Fox ni mnyama ambaye kwanza ni muoga, alafu anatumia akili nyingi kufikia kitu ambacho nakitaka. So haina tatizo, sio kama nimejiita Fox ni jina ambalo lina shida, hapana kwangu mimi.
Unaanza kujitetea mwenyewe. Tuambie nyimbo yako ya kwanza ambayo umeanza, hii ndio nyimbo yangu ya kwanza tangu nianze.
Nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Awewe.
Utupe kionjo kidogo, Awewe, Awewe ni vipi?
Let me play for you.
Asante.
Mapenzi maradhi mama, nieleze mi mapema nijitambue, na uko nyuma nishaumizwa sana, iweje na unitese mi uniue, Niliomba shuga nkapewa safari, mi mgonjwa nilinyimwa ugali, nani hata nani anitete. Kwa simu nyingi za usiku silali, si haueni sipata fadhali, nani hata nani aniokoe. Awe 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 usije ukanachaga mimi mwenyewe. Awe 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 na kama penzi pombe basi nipe nilewe.
Hapo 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 hapo. Hongera. Sasa tu kwenye kuimba, nani hasa anatunga kwenye nyimbo zako?
Huwa naandika mimi mwenyewe.
Kwenye kuandika hiki kibao ulichokiandika ni mwenyewe kimekugusa? Ni mwenyewe kimekugusa au labda imekuwaje?
Hii nyimbo niliandika kwa sababu unajua kwenye maisha lazima utapitia yani hali tofauti tofauti kwenye relationship or otherwise labda kwenye maisha umepitia changamoto hivi. Na pia huwa naandika nyimbo zangu mimi kutokana na feeling. Kile kitu ambacho kimenikuta kwa wakati ule ndo naandika nyimbo. Ina maana nyimbo niliandika katika nikiwa na feeling.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulimwimbia mtu maalum? Hongera kwake kwa kuimbiwa. Tuzungumze kwa upande wa sapoti kwa watu wengine katika kipaji chako hiki cha kuimba, wanakusapoti vipi?
Yeah, nashukuru Mungu wanaonisupport ni wengi kwa sababu yani sijui nizungumze vipi nipate kueleweka, lakini watu wanaonisupport wapo na wapo wananishika mkono mpaka nimefika hapa, namshukuru Mungu.
Siku moja unatarajia wapi kufika?
Ndoto zangu mimi ni kubwa kubwa sana.
Kwa uchache tueleze.
Yani hata nikizisimulia sijui, yani siwezi kuzimaliza sasa hivi, ni ndefu sana.
Kwa ufupi tu na wengine waige.
Okay, kwa sababu mimi sina ndoto niimbe niwe superstar. Mimi nafanya mziki kwenye moyo wangu na imani mtu ajifunze kitu kupitia mimi. Hata nije kusaidia wale ambao wanatamani kufikia au kufanya mziki. Yani hiyo ndio ndoto yangu kubwa, kusaidia watu ambao wanatamani mziki ikiwa mimi nimefika kwenye level nzuri. Hiyo ndio ndoto yangu kubwa sana.
Na kwa sasa umeshaanza kusapoti ambaye unaona yoyote ana kipaji?
Yeah, nafanya hivyo. Nikiona mtu ameimba vibaya, ameimba amekosea kidogo, namrekebisha. Wengine hapa hapa Kiwengwa huwa nafanya nao mazoezi kuwafundisha. Yeah.
Sapoti yako na wanamuziki wa katika kisiwa cha Mafia, ushirikiano, kueleweshana, kufunzana upoje?
Kwanza tukizungumzia Mafia, ningependa niwe balozi wa Mafia kwa ajili ya kusupport yani, au kujisupport sisi wenyewe, kwa sababu Mafia tuna wanamuziki wengi na ambao wanafanya vizuri, lakini bado Mafia kuna challenge ambayo niseme music production, kwa sababu muziki wa sasa hivi sio yani ni si urekodi tu muziki, unatakiwa urekodi muziki, sound isikike, mixing iwe nzuri. Tungeomba kama kuna uwezekano wa serikali yetu ya Mafia ikatengeneza studio kwa ajili ya wasanii wa Mafia, kusapoti vijana wa Mafia, studio nzuri na ambayo ina rekodi vizuri kwa ajili ya kujisupport sisi wenyewe na kuinua Mafia yetu kwa ujumla.
Tuzungumze kwenye suala moja hili. Tunaona sasa hivi kwa upande wa music imekuwa kila msanii asilimia kubwa anaimba kuhusiana na mapenzi, lakini kuna wajasiriamali wanafanya biashara kuimbiwa, ila tunaona mapenzi. Kwa nini mapenzi?
Ya, kwa nini mapenzi? Kwa sababu hata mjasiriamali ana mpenzi wake, unajua. So atafanya kazi, atafanya biashara, akishamaliza lazima akabembeleze. Hiyo ni must. Na sio mapenzi tu ambayo yanaimbwa, kwa sababu unaweza ukaandika nyimbo tofauti tofauti. Unaweza ukaimbia starehe, ukaimbia misiba, ukaimbia matatizo, lakini nyimbo ambazo zinamata hata wewe ukisikiliza uta feel happy, ambayo haikeri haibugudhi, ni nyimbo ya mapenzi ambao mtu hata akisikiliza una feel happy. Kuna nyingine ambayo umeumizwa, utafeel vile ulivyoumizwa. Mwingine ataimba anamsifia mpenzi wake, na utajisikia raha.
Na pia inashawishi mtu hata kama hayupo kwenye mahusiano, akisikiliza nyimbo ya mapenzi atataka kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya vishawishi vile ambavyo vimetoka kwenye nyimbo.
Na huwa mara nyingi katika kuandika kwenu inakuwa imekugusa mwenyewe kwenye moyo ama unaimba vile unaimbia na wengine?
Unajua usanii ulivyo au uandishi, ili uandike kitu kiishi na mtu kimguse, lazima kiwe ni cha ukweli, aidha kwako wewe, kwa maisha ya watu wengine, kwa historia ya mtu mwingine. So ukisema ufikirie tu kitu uandike kuhusu kuumizwa, alafu wewe hujui hata kuumizwa, uwezo ukaandika kitu ambacho cha yani kina sifa ya ukweli na mtu akafanya akafikiria kwamba hii nyimbo ya kuumizwa. Lakini umeandika nyimbo kuhusu mshikaji wako kaumizwa, au mimi mwenyewe nimeumizwa, kwamba nitakuwa na feel, yani nita feel yale maumivu ambayo ameniumiza, na nikiandika nyimbo ya mapenzi itakaa, kwa sababu ni kile kitu ambacho ni cha kweli na mtu ana feel kitu cha kweli vibe.
Hapo nimekuelewa. Tupe kionjo chengine cha nyimbo yako nyingine ambayo unayo, tuburudike, kazi na dawa.
Sasa hapa tumwimbie mama, tuimbie mapenzi.
Chochote kile ambacho unaona kinafaa.
Nikidondoka unibebe, usije nichukia. Nilipokosa unisame, makosa najutia. Na ni bora unieleze wapi nakosea, ama vipi nijiongeze nianze kukimbia. Maji ya shingo yamenifika hapa, haswa ukinuna mie nazidi kudata, siwezi uringo yamezidi sasa, nibaki rafiki tu au niwe kaka. Kidani kidani nyie, kinapendeza uvae shingoni, mie siutani siutani, mie nawaza hivi amenipa nini nini. Nasema hello hello, inaniuma ukinuna, hata usemi unabaki tu kimya. Telo telo, sina la kusema, huzuni moyoni wae hutaki kunena. Melo melo inavyosema, ndo basi umegoma, nieleze mapema. You know, unakumbuka ulisema, tukigombana sisi ndo tunaelewana.
Hapo hapo ni kukate tu. Una kipaji kinaonekana, labda kwa upande wa manager wa kukudhamini ambaye yeye anashikilia kila kitu cha uzalishaji wako kwenye music, umeshampata ama na kama bado akitokea?
Yeah, kiukweli manager sijampata, lakini na brother ambaye ananisupport katika harakati zangu za hapa na pale. Kwa mfano kama nikitaka kurekodi music na shida ya kitu changu kimeharibika cha music, yupo ambaye ananisupport, na hata hizi nyimbo ambazo nimerekodi 4 ni yeye na brother wangu mwingine ambao wameshirikiana mpaka nimeenda kurekodi nyimbo. Ila kiupande wa manager ambaye ananimanage, kiukweli sina manager.
Akitokea
Akitokea kuna mawili, naweza nikakubali akiwa hanibani kwenye mambo yangu, kwa sababu kunimanage sio issue. Unaweza ukanimanage ukanitoa nitoke hapa nikae sehemu unayotaka wewe, ila unaweza ukanimanage nikabaki Zanzibar kanafanya mambo yangu na mishe zangu zinaenda.
Tukizungumzia kwenye hapo mishi zako na mambo mengine yanaenda mbali na mambo ya music, shughuli gani nyingine unajishughulisha nazo katika kujipatia kipato?
Kwa hapa ni music only, kwa sababu niko hapa kwenye ofisi ya Kite Surfing, lakini huwa na assist. In general kazi yangu hapa ni music. Naweza nikakaa nikapigiwa simu, oya kuna kazi ya kuimbia wageni, natoka naenda kuwaimbia. Yani in general music.
Na haujawahi kufikiria kazi nyingine yoyote mbadala na hiyo?
Nilishafikiria na nimeshafanya kazi nyingi, so nilipofika hapa najitafuta kwenye music. Kwa sababu before nilishafanya kazi, nimefanya kazi sijaona mafanikio, nimesema acha nijikite rasmi kwenye muziki, huenda nitapata kitu chochote.
Na mabadiliko Unaonaje ulivyotoka mwanzo Mafia mpaka Kiwengwa huku Zanzibar, mabadiliko hapa katikati unayonaje?
Mabadiliko yapo makubwa, kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kumiliki gitaa ndani ya miaka 4 iliyopita. Sikuimiliki, lakini mwaka jana ndo nimekuja kupata gitaa. For the first time naingia Zanzibar, nimepata gitaa, nimepata na vitu vingine vyote. Na nimejifunza gitaa kwa haraka zaidi mpaka hivi. So naona kuna yani kama kuna kitu ambacho cha mafanikio mbele yangu kwa hivi sasa.
Tunaona kuna wazazi wengi wamekuwa vikwazo katika kutimiza ndoto za watoto wao. Kwa upande wako hata pia ulitueleza mwanzo unafungiwa mlango usitoke. Una ushauri gani kwa wazazi wa namna hii?
Ushauri wangu mimi, kipaji ni kipaji. Kwa sababu kwenye wazazi wa Kiislamu watabase sana kwenye dini, lakini kipaji iko iko, kumbuka amekupa Mwenyezi Mungu. Sasa basi unamzuia mtoto wako kipaji chake, ina maana ataulizwa na Mwenyezi Mungu, kipaji chako mbona hujakitumia, inakuwaje? Alafu pia kuna wengine wanacheza mpira, wengine wanacheza basketball, wengine ni waigizaji. Utakuta mzazi anamzuia mtoto wake kuigiza. Huenda anasema kwamba ataigiza akiwa amevaa nguo za uchi hivi hivi na hivi, lakini ndio kipaji chake kimeshakuwa. Unaweza ukamruhusu mwanangu, jiheshimu, fanya hivi hivi na hivi, ila usizuie kipaji cha mtoto wako, kwa sababu you never know atakuja kuwa nani baadaye. Kwa hiyo kitu ambacho unamzuia kufanya. Na tukiangalia kwenye historia ya Tanzania, kama Diamond Platnumz alikuwa na katika mitikasi yake, kuna story ambayo nimepata, aliiba cheni ya mama yake akaenda kufanya kitu mpaka sasa hivi, lakini ile cheni aliyoenda kuiba sasa hivi Diamond yuko top on air. Ina maana ile cheni imelipa thamani ya pesa. Sasa unamzuia mtoto wako kufanya kitu ambacho anakipenda? Hapana, hiyo sio nzuri. Mimi nashauri kwa wazazi waruhusu watoto wao kufanya vitu ambavyo wanavipenda, lakini si vibaya, vitu ambavyo vina yani faida na wao wanavyovifanya, kwa sababu kuimba si kitu kibaya, mimi naona.
Na kwa wenye vipaji nini unawashauri ambao ndio wako chini na wao wanataka siku moja wafike juu zaidi?
Tukianzia na mimi mwenyewe, jambo la kwanza, never lose hope until last breath.
Naam.
Yani hakuna kukata tamaa mpaka pumzi ya mwisho, na hakikisha mimi nimeshakufa, siwezi kutembea, siwezi kuinuka. Hapo ndo nasema mimi nimepoteza, kwa sababu ukijipotezea mwenyewe unakuwa ufiki popote. Ni muhimu kukaza wewe mwenyewe kusema mimi na kipaji changu, acha ni fight kutimiza ndoto zangu. Ni jambo moja lakini limebeba vitu vyote.
Basi wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV, hadi kufikia hapa kutoka huku kaskazini Kiwengwa, hatuna la ziada kwa kipindi chetu hiki cha leo na msanii wetu. Tumefurahi kuonana naye, tumepiga naye story, bila shaka umejifunza kitu kutoka kwake, lakini hatutamaliza hivi hivi, tutamaliza na wimbo kidogo, na nyuma ya kamera ni director Mwanaisha binti Bakari. Tuanze tuna wimbo mmoja.
Jambo, jambo vipi mambo, mambo, oh yeah, jambo, jambo, oh, oh, oh. Nasema jambo, jambo, jambo vipi mambo, mambo, oh yeah, jambo, jambo, oh, oh, oh. Nasema jambo, habari gani? Karibu wote Mafia Kisiwani. Nasema jambo, habari gani? Karibu sote Mafia Kisiwani. It's a beautiful place. It's a beautiful island. It's a beautiful people. Beautiful. It's a beautiful beach. It's a beautiful island. It's a beautiful island. Ooh, jambo, jambo, jambo vipi mambo, mambo, oh yeah, jambo, jambo, ooh, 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 ooh. Twende na chole tuzunguke mpaka jwani, twende Jibondo tusisahau majirani, twende ah, that's so nice, thank you so much. I finish jambo, jambo.